Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, tulikuwa tumechukua mapumziko mafupi, lakini bado tuko hapa kujadili mada hii ikiwa ndo pote la mwisho, dakika za lala salama hapa. Iwapo ndo unaungana nasi, umechelewa kidogo, lakini mada bado ni ile ile, jinsi ya kuwa mume bora kwenye nyumba au how can you be the best man of the house. Yaani wewe kama baba pale nyumbani, wewe kama mzee wa boma yako, utahakikisha vipi uongozi wako uko thabiti kuilea ile familia kufikia viwango ambavyo unavyovitaka wewe. Karibu sana Reverend, na nafurahi umeweza kukaa nasi.
Nashukuru, nashukuru.
Naam, nitakuwa namwambia mwelekezi au anakuwekea glasi ya maji hapo.
Ama kachai.
Ama koo iko sawa?
Kachai kako sawa, koo iko sawa, nataka kachai tu.
Bila shaka. Asante. Vizuri. Naam, kwenye swala zima la emotions na uume, watu wengi husema huku nje kwamba sisi kama wanaume hatupaswi kuonyesha emotions zetu. Na kufikia kwa sasa kuna vitu ambavyo vinafanyika huku nje, haswa mambo ya mental health. Wanaume wanapitia depression. Kama baba wa nyumba, a man of the house, emotionally unafaa ukuwe stable kiwango gani, na emotions zako unatakana kuzionyesha vipi, Reverend?
Okay, na niseme hivi, kuna mafundisho yale walifundishwa wanaume wa Kiafrika ya kwamba you should not show your emotions. Hata kama unaumia ujikaze kisabuni.
Ndio.
Lakini hiyo mafundisho haikuwa inalenga kumsaidia mwanaume, imelenga sana kumuumiza, kwa sababu ukiwa you can't show ama huwezi kueleza kile unapitia, sasa wewe utaisha na watu mwishowe wataona pengine huyu mtu amecommit suicide, wataona huyu mtu amekunywa sumu, wanaanza kushindwa kwa sababu kuna vitu vingi vimejumuika kule ndani and you don't open up. Kwa hivyo njia hile, kwa sababu wewe ni mtu wa familia na ushapewa msaidizi, kule ku open up akuonyesha kwamba you are weak, kunaonyesha kwamba you are strong, na waueleweke kwamba wewe ni mwanadamu. Kuna wakati mwingine unaweza kujihisi kwamba you are pressurized, umevunjika moyo, umekata tamaa, yaani ieleweke, kwa sababu ukiwa umesikia ndani umevunjika moyo na uwezi kufunua ukaeleza, wewe utaingia kwenye depression ama utaingia na kwenye shinikizo la damu inaitwa pressure.
Ndio, ndio. Naam. Ndio.
Utashikwa na pressure, wakati mwingine utapatikana na shida. Kwa hivyo sehemu ya emotion ni kubwa sana. Ile emotion ambayo si nzuri ya kuonyesha ni ile ya kuwa kila wakati una hasira, kila wakati unateta.
Bila shaka.
Maana hiyo ni part of emotion. Kuna watu emotionally wanakuwa wao wana dominate.
Ndio.
Wana kelele, wana hasira, akipandwa na hizo hali zake, kila kitu hapo kitajua yuko area.
Bila shaka.
Sasa hiyo ndio shida kubwa inakuwa.
Ndio, na ndio nilikuwa naja hapo Reverend. Maanake kuna wengi wanasema kwamba unaweza kuwa baba wenye nyumba na kama ulivyotanguliza kutupatia mfano kwamba ukiambiwa kwamba baba anakuja, watoto wanachanganyikiwa pale ndani. Wote wanakimbia, kila mtu kwenda kwenye chumba chake kujificha, ama wanakuwa katika hali ya uoga, hawana ile furaha tena na ile uzoefu ambao wako nao wakati hauko. Emotionally, what does it mean ukiona mwanaume pengine japo anapitia mambo ambayo yanamwathiri kwa njia moja au nyingine, kama ni pressure ya kikazi, alafu akija nyumbani sasa ile pressure badala iachie mlangoni, anaingia nao pale ndani na anakuwa mkali kwa kila mtu, hataki kuongeleshwa, akiulizwa kitu taratibu kwa njia ambayo inastahili polepole, yeye anajibu kwa ile hasira sana. As a man of the house, emotionally, how do we handle that?
Kama mtu wa nyumba ama the good man of the house, baba mwenye nyumba, kama umepitia matatizo kazini, yale yaache kule. Kama mimi ni mchungaji, nimepitia changamoto mule kanisani, hiyo niache. Nikirudi kwa nyumba, nirudi kama baba na nirudi kama mume na nirudi kama mtu wa jamii wa kutegemewa. Ile tatizo ya kule nisibebane nayo nikaleta kwa nyumba.
Naam.
Maana pale kwa nyumba ndipo nataka kuwa nipate usaidizi, mahali ambapo naweza nikaji open up, nikafungua moyo wangu, nikaongea, tukacheka, tukafurahia. Yale ya kazini na ya huduma, wacha ikae kwa huduma.
Naam.
Kwa sababu kama ni ile kazi isikutatise, maana ina mwenyewe.
Naam.
Hata kama ni biashara yako, wewe ni mwenyewe. Ukirudi kule kwa biashara utaongea kibiashara. Ukirudi kwa nyumba ujue umerudi kwa jamii, na ujue jamii inakuhitaji. Kwa hivyo lazima katika emotion zako ujue how you can be patient and how you can stabilize zile condition uko nazo.
Alright. Ndio.
Kwa sababu hali zikitokea inategemea how you react.
Okay.
Na ndiposa ukibebana nazo, kama umekosana na wafanyikazi hao wako utaona wafanyikazi.
Ndio.
Na utawaona wale watu wa kazini wanaokutatiza.
Ndio.
Kwa hivyo inatakiwa kile chote ambacho si cha familia usikuje nacho hapo, kiache huko kuko.
Kiache kule kule. Bila shaka.
Yes.
Asante. Tulitanguliza kusema yeah, it can be easy ama inaweza kuwa ngumu kuwa mume kwenye nyumba ikizingatiwa kwamba inakuja na majukumu kadhaa ambazo unabeba vitu mingi kwenye mabega yako na inaweza kuleta struggles moja au mbili katika, unaelewa, kutafuta maisha pia inaweza kuja na mambo mengi. Kama kazini mambo ni mengi, vitu haviendi, plan zako umepanga haziingiani, uchumi nao ndio huu, Reverend, nafikiri unaelewa. Sasa kuwa kama baba au mume kwenye nyumba na hizi struggles, how do you navigate them, hizi struggles ndo zisiwe ni kana kwamba zinakulemea?
Okay, jambo la kwanza, stop carrying everything alone. Wacha kubeba kila mzigo peke yako. Njia moja ya ule mzigo usikulemee ni kuongea.
Okay.
Ukishaongea kuna part una release. Ni kama kwa mfano umekwazwa, huo ni mzigo umebeba. Ukishatafuta mtu wa sawa na uongee, kuna sehemu moja umepunguziwa ule mzigo ambao umekuwa umekubana. Ndio naona kuna mtu ambaye akipitia hali ngumu anatafuta mtu mahali ambapo anaweza kuongea to vent out kile kitu ambacho kimekuwa kinamsumbua.
Ndio.
Kwa hivyo usibebane na kila kitu peke yako. Kama ujue kushare responsibility. Si una mke pale kwa nyumba na si una watoto.
Ndio.
Usiwe wewe ndio utachimba mtaro, wewe ndio utakoroga, wewe ndio utafanya kila kitu. Jaribu kama jamii yote huiuzishe kwa kubeba ule mzigo. Hiyo ndio njia moja ya kwamba unaweza saidika. Alafu una build some emotional control.
Ndio.
Unakuwa na some emotional control.
Ndio.
Alafu you create clear direction, muongozo. Unajua wakati mwingine unalemewa kwa sababu hujapeana mwongozo.
Bila shaka.
Yaani hujagawanya majukumu na hujapeana mwongozo. Kama nikiwa nina shughuli na nikisema naomba kitu fulani kifanywe hivi na kitu fulani kifanywe hivi, jioni nikija nikipata zimefanyika, nitakuwa ule mzigo umepungua.
Bila shaka.
Lakini kibebana nao itakuwa ni shida.
Ndio.
Kwa hivyo lazima ushare responsibility, usibebe kila kitu peke yako.
Ndio.
Ujionyeshe wewe ndiye mume kila kitu.
Naam. Na kushare responsibility, yule ambao unampatia responsibility unafaa umwamini na umpatie nafasi ya kutekeleza ile responsibility.
Umpatie nafasi atengeneze, na akiharibu umpatie nafasi ya kurekebisha.
Ndio.
Umsaidie. Maana kwa mfano mimi nilikuwa nimesafiri alafu nikasema nataka ile mboga yangu nimepanda pale imwagiwe maji.
Ndio.
Na nikija nikapata kazi imefanyika.
Imefanyika.
Na waliofanya nikauliza ni wadogo kabisa.
Ndio.
Hawa grade 6, grade 4.
Ndio.
Ndio nikaambiwa ndio wamefanya hiyo kazi. Na nilipoingia nikaangalia nikaona kazi imefanyika. Na sasa mara nyingi unaweza ukawaona ukawapuuza wale uko nao, ukaona ukiwapatia jukumu hili hawezi wakafanya.
Ndio. Ndio.
Ndio unapunguza ile mizigo kuwa wewe hubebani nayo peke yako.
Ndio.
Ni sawa pamoja, unaona katika jamii ni sawa na kanisani. Kama wewe ni mchungaji, you share the responsibility.
Okay.
Maana Musa unajua alipoketi akiamua, Mungu alimwambia kile unafanya utakufa mapema.
Naam.
Hii itakulemea. Kwa hivyo fanya hivi, tafuta watu unaowaamini, wagawie majukumu. Yule atasimamia watu 200, yule atasimamia 100, yule atasimamia 50, kulingana na uwezo. Hili lile jambo ngumu na nzito liwe ndio naleta, unaweza ukaletewa. Lakini hizi ndogo ndogo wacha wao washughulike.
Ndio.
Kwa hivyo katika jamii, ili utoke kwa all the struggles, share the responsibility. Kama Mungu amekubariki una mke, amekubariki una watoto, una watu wako pale kwa nyumba, wape majukumu wafanye.
Ndio.
Siku moja mimi nilikuwa nataka niende nikaadmit mtoto wangu.
Na mimi nikaona dadake anafanya hapo, sasa kwa nini ning'ang'ane?
Naam.
Nikamwambia wewe nenda ukafanya admission, pesa hii kama admit, leta receipt, na kazi ikafanyika.
Bila shaka. Naam. Na pia inasaidia yule mtoto pia kujua baadhi ya zile majukumu.
Inamsaidia pia yeye kukua kimawazo, maana kesho akienda kwa shughuli zake mwenyewe ama awe na jamii, hatajua vile anaweza akafanya, maana ni mambo ameyafanya.
Ndio.
Wakati mwingine tunapata watu wameoa ama wameolewa na kuna vitu wafanyi kwa sababu hajapewa hiyo nafasi.
Bila shaka.
Kwa hivyo wapewe nafasi ya kushughulika kwa mambo fulani.
Naam.
Na si kwamba unamuonea mtoto ama unamlemea, a apewe. Hata kama kuna maid pale kwa nyumba, maid wakati mwingine ambiwa kati, huyu mtoto apike, huyu mtoto aoshe nguo, huyu mtoto afagie nyumba, ili unamtrain.
Ndio.
Wewe in future utalemewa, utakuwa na keti na kazi inafanyika.
Ndio. Bila shaka. Kuna kifungu kinasema kwamba train your child in the way.
You should go.
Bila shaka. Ndio. Sasa kwenye hii training, swala zima la training kwenye as a man of the family, training. How do we also go about it, kwamba umepeana mfano mzuri kwamba wapatie watoto vitu wafanye, ionekane pia kama wanaweza, na unafuatizia kuona kama wanaifanya ilivyo bora. Kwenye kutrain your child iko sawa, na kutrain mke nao tunafanya vipi? Unamtrain katika hali gani?
Yote unaona, kutrain mtoto kuko sawa, kutrain mke pia iko sawa, kwa sababu yule unajua watu wanakosa kuelewa katika kuoana, haupewi mke aliyekamilika, unapewa msichana ukajitengenezee mkeo, na yeye anapewa mvulana akajitengenezee bwanake.
Bila shaka.
Kwa hivyo yeye atakutrain, maana ana yule mume wake ako naye kwa dream yake, na wewe pia una yule mke uko naye. Kwa hivyo atakutrain, hata kuambia na hapa na kutrain, lakini utaona akifanya mambo ujue wewe mwenyewe unakuwa trained. Kwa mfano sisi wakati tunaoa, unaweza kuwa wewe hujui kumachisha kara za nguo na nini, utaki hata wewe mwanaume, kwa sababu mwanaume wakati mwingine anakuwa rafu tu, yeye ajali, lakini yeye utaona anaanza kusile nguo, anaanza kukuwekea hivi, anaanza kukuwekea hivi, uko kwenye training.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Pale unatrainiwa mavazi, unatrainiwa. Pengine ulikuwa unavaa nguo ambazo haziambatani na mwili wako, unakuta wanakufanya training ile. Kwa hivyo mke anatrainiwa, maana usipomtrain sasa, ukija kulalamika utakuwa unamlalamikia bure, kwa sababu hujamueleza.
Bila shaka.
Hujamueleza vile unataka. Kama wewe ni mtu unapenda jioni ukifika upate chai rangi ama upate kahawa ama chai ya maziwa, unamwambia nikija jioni mimi hupenda kikombe ya chai ya maziwa nikipumzika pale.
Ndio. Ndio. Nikipumzika. Ndio.
Sasa yeye yuko kwa training, na yeye atakwambia na wewe ukiingia pale ndio utaweka socks zako, pale ndio utaweka viatu vyako.
Ndio.
Na ukiweka pengine ukiona amechukua na amehamisha bila kuongea, ujua na kutrain.
Ndio.
Ujua na kutrain. Kwa hivyo training ina njia nyingi sana. Mume anatrainiwa, mke anatrainiwa, watoto na watrain.
Bila shaka. Naam, vyema. Kuna swala hili ambalo ulikuwa tumezungumzia hapo mbeleni kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza kuja na sound mind decisions za kunyoosha ile familia yako. Na kwenye decision making ulikuwa umetanguliza kusema ni vyema uweze kama wewe mume uwe na misimamo ambayo ni yako wewe binafsi. Sasa mtumishi, kwenye making the decision as a man of the house pia huwa kuna mtafaruku kidogo pale, haswa pengine kuna kitu ambacho kinataka kufanywa na unaweza uliza ushauri kutoka kwa mkeo, lakini kwako wewe kuna kitu ambacho unakitaka, ule ushauri aliokupatia haufanani na kile ambacho unakitaka wewe. Should you kind of uweze kuconsider anachokisema ama decision ile ambayo unataka kuchukua uichukue moja kwa moja?
Katika pale kwa decision making lazima inakuwa kwenye mnaketi mnaongea. Kuna vitu unaweza ukafanya bila kumuhusisha na ikawa umefanya sawa na yeye akakubali, na yeye kuna kitu anaweza akafanya bila kukuuliza na akawa amefanya sawa, lakini ikija ni mambo meja, mambo ambayo ni makubwa, yanataka mketi muongee.
Naam.
Wakati mwingine mnaweza msiafikiane, Mkiwa hamjaafikiana, wewe kuna vile unataka na yeye kuna vile anataka, yale mambo yaache kwanza, usiyafanye, yape muda.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu alipeana mfano akasema, kwa mfano umejenga nyumba, wewe wataka mpake rangi ya green, mke anasema ni blue, mwingine anasema a, hiyo haifai, mimi nataka ile black.
Ndio. Ndio. Nilikuwa nataka mfano kama huo sasa.
Sasa mkishafika pale hamujaelewana which color mtatumia, iache. Usipake rangi, iache tu hivyo hivyo vile iko. Itatokea siku pengine mtakuwa mnatembea pamoja, na hii ilitokea kwa hao watu, wakawa wanatembea pamoja, wakaona nyumba imepakwa rangi mzuri, mke akacomment, hey, ile rangi inatokea vizuri.
Ndio.
Mume akasema naona iko vizuri. Alafu akamgeukia akamuuliza, waonaje ile yetu tukipaka rangi ile?
Tukaipaka hiyo.
Akasema yaonekane itatoka vizuri.
Lakini sasa Reverend, swali langu litakuwa wewe kama mume, nafasi yako ya uongozi na ku make decision kwenye nyumba iko wapi?
Na
Kama umeacha open kwamba acha niipatie muda tuangalie kwanza.
unajua katika jamii hapo ndio demokrasi inaingia. Kila mmoja asiwe ni wa kusikilizwa, ama asiwe ni wa kuangalia na akiongea hasisikilizwe.
Ndio.
Unaweza ukawa unamweleza ukitumia point fulani ya kwamba hii naona itangojea ama hatutafanya kwa sababu ya hii.
Ndio.
Ukifanya kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa nyinyi wawili kwa jamii na mumeongea na mukupatana, ujue hapo ndio ufa umeingia katikati ya nyumba yako.
Ndio. Ndio.
Hata kama utasema mimi tafanya kwa sababu mimi ni mume, utaingiza ufa. Hapo ndio kutaanza kuleta matatizo. Na kuna wakati mwingine atanyamaza, hata kama kuna jambo anaweza akaongea, aseme huwa wewe unafanya, wewe fanya.
Ndio.
Lakini vizuri sana kumwelewa, na hata kama mtafikia consensus, lakini uwe kuna mahali mumefikia.
Ndio.
Mpe muda. Kuna wakati mwingine mnaweza mkarirudia, mkajadili, mkaafikiana.
Ndio.
Ulisema hivi kwa nini? Na mimi nilisema hivi kwa nini? Mkayaleta. Maana wakati mwingine mnaweza kuwa mna make decision na kila mmoja emotionally hayuko sound.
Naam. Naam, akapeana decision ambayo sio.
Sio
Naam, lakini kuna mtu Reverend pengine amezaliwa yuko na karakta ya kukua rigid. Rigid kuseme ni kwamba anavyotaka yeye ni hivyo inavyoenda, ile karakta niko nayo mimi, tuseme kama mfano mimi ni man of the house na nilizaliwa nayo hiyo, nayo tuifanyeje?
Mgumu tu. Sasa ile inatakikana kwa ndoa, mkioana ili msilete tatizo, kuadjust. Kuadjust sasa humwelewe mwenzako na yeye adjust akuelewe, ndio pale tunarudi kwa oneness, mtakuwa kitu kimoja. Lakini kama wewe utakuwa ni mgumu na yeye ni mgumu, mtakuwa nyinyi si kitu kimoja.
Naam.
Kuna mahali pengine kuna msemo tulikuwa tunasema there are many sacrifices we men we make ili kuwe na amani pale nyumbani. Kuna something you can sacrifice, si kwamba umedunishwa, lakini hili nilete amani na nilete consensus kwa pamoja. Kuna kitu naweza nika sacrifice, kama ni hiyo legitness yangu nika sacrifice.
Ndio. Ndio.
Nikasema kama yule alisema kwa Biblia Luka 18 akasema, ijapokuwa mimi simchi Mungu na sijali watu, lakini kwa sababu ya huyu hasinisumbue kila siku, nitampatia haki yake.
Ndio.
Kwa hivyo kuna mahali wewe mwenyewe utakuja una compromise, nyumba isiharibike.
You just need, bila shaka. Bila shaka.
Yeah.
Sasa wakati ambapo nimecompromise, Reverend, wakati ambapo nimecompromise, pengine jambo la kwanza nilicompromise for the sake of the peace of the house and na unaelewa pengine wanawake wana makelele, nika compromise mara ya pili. Don't you think she might even end up taking advantage kwamba nikipush further my husband will compromise?
Sasa ikifika hapo, na wewe nawe uvae kiatu ya mume, kwa sababu ya kwanza tuliongea nikakuruhusu, ya pili tuliongea nikakuruhusu, hii haitaendelea kuanzia leo, hii haitaendelea hivi, kwa sababu ikiendelea hivi ndio narudi pale amekaliwa, maana amekuwa mume wa ndio.
Ndio.
Unajua kuna Nilikuwa nafanya fasihi, nafikiri kitabu nilifanya sijui ni Kijeketile ama kilikuwa kinaitwaje.
Ndio.
Mmoja alikuwa analalamika pale ndani, anasema nyinyi wanaume wa Matumbi kila kitu ni ndio, watoto wenu wanachukuliwa ndio, mashamba yanachukuliwa ndio, wake zenu wamechukuliwa ndio.
Ndio.
Sasa wewe umekuwa mtu wa ndio. Kuna mahali inafika ukikalia ile kiti yako, kuna mahali utakataa, utasema hii haitaendelea, maana ameifanya kuwa ni tabia na ameifanya kuwa mimi kwa sababu napitia hapa ndio nitakuwa napitia hapo.
Haitaendelea. Ndio.
Kwa hivyo hutakuwa mtu wa ndio kila siku. Ukishaona ni mazoea unaifutilia mbali.
Bila shaka. Nataka nikupatie mfano Reverend, alafu niambie kama huyu bwana alifanya makosa. Pengine kulikuwa na mradi nyumbani, nyumbani pale kulikuwa na mradi. Sasa kukawa kwatakana hela kutoka kwa bwana iende kafanya ule mradi. Sasa ule bwana akamwambia, nafikiri ni mzazi wake, akamwambia naomba unipatie muda niende nikashauriane na mke wangu.
Mke wangu.
Sasa yule baba akamuuliza, yani wewe mwanaume uende ukawashauriane vipi na mke kuhusiana na pesa ya kutupatia sisi? Mume alifanya makosa kusema kwamba nipatie muda niende nikashauriane naye. Na what also does that mean kwa hiyo context? Does that mean the man amekaliwa na is a weak man, kwamba hawezi come up na decision yake ya kipekee yake?
La hasha. Hajakaliwa na yule mume yuko sawa. Yuko sawa kabisa, kwa sababu ushauri ule huwa tunapewa tukioa na tukioana na tukioza. Tunasema usifanye maamuzi yako peke yako. Kama babako mzazi anahitaji kitu kwako, shauriana na mkeo. Kama nafasi ipo na ni uwezo gani mnaweza mkawasaidia, kwa sababu uelewe hii ni familia, na ukianza kuchukua kitu ukipeleka nje bila kushauriana, mwishowe mtakosana. Na kwao nao kama mamake ama babake kuna kitu anahitaji, hakuja kushauri wewe mume. Shida nyingi zimetokea kwa sababu kuna wamama wana biashara na kuna unaweza kusikia huku kando yeye kuna watu wa kwao ana support bila mume kujua, na ukasikia kuna watu anasomesha college bila mume kujua.
Ndio.
Mke anafanya kazi na anasema hana pesa, kumbe pesa kuna kule zinakuwa channeled kisiri siri. Haipaswi kuwa hivyo. Kwa hivyo yule mume alikuwa sawa kabisa
Okay.
kwenda kushauriana mke wake, maana uelewe huyu ndio utaishi naye maishani mwako. Yule babako na mamako, hiyo ni jamii nyingine.
Naam.
Kama ni mama ana bwanake,
Na tuseme bibi akatae ama ule mke akatae kwamba kwa sasa hatuna pesa, waambie hawana, hatuna pesa.
mke Mke anaweza akakataa akasema hatuna pesa na akatae na point, kwa sababu anaweza kukwambia sisi tuna nyumba yetu tunajenga, sasa hii yetu itafanyaje? Maana usichukue mali ama fedha ya familia, wacha hao wako akilia, uende ukasapoti kwingine. Kama una uwezo,
Reverend, ule babako mzazi Reverend, si kwingine tu.
nasema babako mzazi ni sawa, lakini aelewe yeye ana majukumu yake.
Ndio. Okay.
Unajua tatizo ya Mwafrika, wengi walifundishwa ni wewe ni mwanangu nikusomesha, somesha ndugu zako. Haipaswi kwa hivyo. Inapaswa kuwa yale ni majukumu ya baba. Kama watoto ni watano ama ni sita, asomeshe, ni jukumu lake. Huwezi kumbandikia mtoto, maana yule ana majukumu yake. Kwa hivyo hata kama ni nyumba,
Lakini kama nimechoka na kufanya nipumzike Reverend.
wapaa upumzike, utapumzikaje na hujamaliza majukumu? Pumzika ukimaliza majukumu.
Pengine miaka imesonga na nimesha retire, niko nyumbani.
Miaka imesonga, ukilitaya miaka isonge, uelewe majukumu ni yako. Kama kuna mtoto bado ako nasari na wewe umelitaya, ujue huyu ni ndio utasomesha.
Lakini Reverend, usije ukawa tunakunukuu vibaya kwamba umesema watu wasisaidie mandugu zao.
Wala sijasema mtu asaidie ndugu yake, lakini uhakikishe ule msaada unaopeana hata wewe kwako hakunja pungua.
Okay. Ndio. Ndio.
Sisemi kwako unaweza kuwa 100%, lakini ule msaada unaopeana uhakikishe ya kwamba hutalipia wale na wako wafukuzwe, hutajengea wale na wewe unalala nje.
Okay. Naam. Kwa hiyo unafaa balance pale.
Unapatikana uweke balance mzuri.
Kwa hiyo yule bwana hakufanya makosa yoyote.
Hakufanya makosa yeyote.
Vizuri sana.
Alifanya vizuri sana, yaani vizuri kwenda kushauriana na mke kabisa, alifanya vizuri.
Naam, bila shaka. Kwa
Mke naye anapaswa afanye hivyo hivyo, jambo lolote ashauriane na mume. Shida ndoa nyingi zinavunjika na zinaleta tatizo, mume akija kugundua wewe umekuwa pesa una channel kwenu kisiri, ama kuna watu.
Lakini kwa nini Reverend inakuwa sana sana, ni kweli nimesikia, kwa nini huwa sana sana iko hivyo kwamba mke yuko rahisi sana kusaidia upande wa kwao, lakini ikikuja upande wa kusaidia upande wa kwa kina bwana ama watu wa kwa kina mumewe, anakuwa kidogo amejihold kidogo, anajibana, hayuko that free.
Uelewe wale watu walianza kukaa nao ni wale wa kwao, na wewe wale ulianza kukaa nao ni hao wa kwenu.
Okay,
Sasa pale msipocheza ile game yenu vizuri, utapata kila mmoja amelalia kwao, maana wale ndio ninajua kutoka nizaliwe nikuwe, tukutane na wewe ukiwa mtu mzima, nilikuwa na wale na yeye alikuwa na wale watu wake. Kwa hivyo kuachilia hivyo si rahisi, lakini sasa mkija mkibuild ile unity yenu, hiyo inaweza kusaidia sana kuwa yeye kule anaachilia kwa wepesi na huku kwa sababu hapa ukiwa stiji mlemee, hataangukia watu wa kwao, na wewe ukilemewa na mke, si mwisho utaangalia watu wa kwenu, yeah.
bila shaka. Ha, asante. Lakini sijasema ni mimi huyo Reverend. Nataka uzungumze na mtu ambaye kwa dakika moja yuko ndio baba mwenye nyumba, lakini anajihisi pengine ile nyumba yake hajaisimamia vizuri, uongozi unayumbayumba, ana karakta zile ambazo tumesema ni za mwanaume ambaye kidogo amekaliwa, japo umekataa hiyo kauli, unasema ni ya watu wa nje. Lakini mtu kama huyo, ili aanze tena kusimamia ile nyumba yake kama mume, utamshauri vipi?
Ushauri wangu ni yule mtu ambaye ananitazama na ametusikiliza kwa muda huo wote na anaona kana kwamba kwa nyumba yake kuna changamoto fulani, pale nilianza kusema aweke mfano haigwe. Ukishaweka mfano watu watafuata, lakini kama hutaonyesha mfano watu watafuata. Kama unataka heshima iwepo, waheshimu hata wale wako hapo, uheshimu kama ni mke, uheshimu kama ni watoto. Sasa utaona ukisha set hiyo, watu watafuata. Ile nyumba mahali unakaa kwako, familia yako, hiyo environment uitengeneze iwe ni watu wanaishi kwao, na usitafute sana kupata ushauri kule nje na nje kabla mujajadiliana hapa ndani. Mnaweza kwenda nje kwa third party, lakini muhakikishe vizuri hapo ndani mmeshauriana, ndio utasaidika.
Yes. Asante. Vizuri sana Reverend. Sitii kikomo, siongezi nukta. Asante sana kwa maoni yako na kwa ushauri wako hayo.
Nashukuru.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia kutoka kwake Reverend kuhusiana na mada hiyo ambayo tulikuwa tuko nayo, nafikiri umeweza kuandika baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia katika kuboresha uongozi wako kama mume pale kwenye nyumba yako. How best can you become the better man of the house? Ndio mada ambayo tulikuwa tunazungumzia hapa, na kila siku ya Jumamosi huwa tunakuwa na mazungumzo kama haya. Huenda wiki ijayo tukawa na mazungumzo tofauti, lakini vile vile unaungana nasi pia kwenye mitandao ya kijamii. Una video zetu ambazo tumezifanya kadhaa, utazitazama pale ili uweze kusaidika kwa njia moja au nyingine. Ila kufikia sasa hatuna la ziada ila kufunga rasmi mjadala wetu huu, na asante sana kwa kututazama. Vile vile shukrani za dhati kwa wale ambao wameshiriki katika kupeperushwa kwa kipindi hiki moja kwa moja kutoka hapa The SoP TV. Till next week, same time, same place. Asante sana na nakutakia uweze kuwa na jioni njema. Kwa heri.